Unajua maisha yenu, unajua maisha yenu, unajua maisha yenu, unajua maisha yenu, unajua maisha yenu.
Bwana, tumekukimbilia.
Acheni maiki mpate nafasi ya kuomba. Acheni maiki pate utulivu wa kuomba. Acheni hizo maiki, kila mtu aingie aombe binafsi. Hii ni saa yako binafsi. Tuna dakika chache za maombi. Unavyoweza kuomba, jimimine kwa Bwana, jimimine kwa Bwana vile unaweza kuomba, unavyoweza kuomba. Ukisikia kupiga magoti, piga mbele za Bwana. Ukisikia kukaa mbele za Bwana, kaa mbele za Bwana. Vile unavyoweza kusikia, hebu jiachilie kwa Bwana. Mungu amekupa maarifa, Mungu amekupa ufahamu, umeelewa njia ya kushughulikia sheria rohoni iliyokuhukumu ni toba kwa Bwana. Unapoachilia toba mbele za Bwana, hiyo damu ya Yesu inaingia kuondoa mashtaka, kuondoa mashtaka, maana mshitaki wetu Ibilisi anatushitaki usiku na mchana. Yale mashtaka ambayo Ibilisi anakushitaki mbele za Bwana, unapoachilia toba, haya mashtaka yanagongomemewa kwenye msalaba, haya mashtaka yanaachiliwa, damu ya Yesu. Na Yesu kama kuhani mkuu na wakili wetu, unapoachilia toba, Yesu atasimama kwenye mahakama ya Mungu kama wakili akisema, naliimwaga damu yangu, nimeimwaga damu yangu, na ameachilia toba, na kwa toba yake mashtaka yameondoka, yameondoka. Toba yako inampa nafasi Bwana Yesu kuwa hakimu wako, Bwana Yesu kuwa wakili wako kwenye mahakama ya Mungu. Unapoachilia toba, nafasi ya ukuhani ya Bwana Yesu inapata nafasi, inapata nafasi. Unayefuatilia kwenye mitandao ya kijamii, unayefuatilia Facebook, unayefuatilia YouTube, hii ni saa ya kushughulikia ile mahakama inayokuhukumu. Toba yako mbele za Bwana itaondoa hukumu. Toba yako mbele za Bwana itaondoa hukumu. Haya mashtaka ambayo shetani anakushtaki, haya mashtaka yameandikwa kwenye ardhi, ardhi na kumbukumbu, mbingu zina kumbukumbu zako. Nisikilize mwanamke na mwanamume unayefuatilia mafundisho haya, unapoachilia toba, ardhi yako inapona, ardhi yako inapopona na mbingu zako zinapona. Mungu anapokuja kwenye mahakama, ardhi ikiitwa itasema amestahili haki, ameachilia toba, nimepona, nimepona. Na Biblia inasema na mbingu itatangaza haki yake. Mbingu itasema amestahili kubarikiwa. Ardhi yako itasema amestahili kubarikiwa. Mbingu itatangaza haki yako, maana Mungu ndiye aliyehukumu, ndiye aliyehakimu. Hata yale mashtaka ya miungu, ukiachilia toba, Mungu anaposamehe ile miungu, au mahakama ya Mungu inawajibisha mahakama za miungu. Ile miungu inaposema huyu ni wa kwetu, ardhi inawakataa. Ardhi ya familia inasema hapana, alishatubu, alishatubu, damu ya Yesu iko hapa, inanena mema kwa ajili yake. Unapoachilia toba, damu ya Yesu inapita kwenye ardhi, inanena mema juu ya zile sadaka za miungu ambazo zinaongea kwa ajili ya nafsi yako. Zile sadaka zinakosa mashiko, maana damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yako. Damu ya Pasaka inanena mema kwa ajili yako. Unapoachilia toba, Mungu anapata nafasi ya kuiponya ardhi yako. Mwambie Bwana, tumetenda dhambi, tumenajisi ardhi, tumenajisi mbingu, ardhi yangu imenajisika, imekuwa shaba, mbingu zangu imenajisika. O, mwambie Bwana, anaposikia, anapoponya ardhi na mbingu ni mashahidi, ni mahakama ya mbingu. Na shetani akipeleka mashtaka, ardhi inasema mimi ni shahidi, ametubu, damu ya Pasaka ipo juu yangu. Mbingu itasema ametubu, nimefunguka, nimefunguka. Maana Bwana amesema ukitubu ataiponya ardhi na mbingu itafunguka. Anasema ukitubu ataondoa nzige, parare, ataondoa magonjwa. Ukitubu laana inaondoka, ardhi ikipona laana inaondoka. Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu ninaomba toba kwa ajili yangu kama kuhani wako kwenye madhabahu yako, maana amesema neno lako ya kwamba kuhani yote anaposimama mbele zako imempasa kwanza kujipatanisha nafsi yake na nafsi.
Yako kisha kuwapatanisha watu na nafsi yako. E Mungu uliye hai, inaomba toba kwa ajili yangu, kwa ajili yangu kama kuhani wako, inaomba toba kwa ajili yangu binafsi, yako maovu, yako machukizo ambayo nimetenda na kunajisi ardhi yangu. Mimi na baba zangu tumetenda maovu, mimi na mama zangu tumetenda maovu, yako mapatilizo yako juu yangu, iko neno limetamkwa la adhabu, ardhi yangu imeandika, mbingu zangu zimeweka rekodi. Inaomba toba juu ya kila tamko la adhabu ambalo limeandikwa kwenye ardhi yangu, maana tumeona kwa Konia ardhi yake ikaandikwa, andikeni habari za mtu huyu ya kwamba atafanikiwa katika maisha yake yote. Nani ajuaye? Iko hukumu ya adhabu imeandikwa kwenye ardhi yangu na ardhi ya baba na mama na ardhi ya ukoo vizazi vinne. Inaomba toba, inapeleka damu ya Yesu kwenye ardhi yangu, ardhi ya ukoo, ardhi ya familia. Inaomba toba ya Baba juu ya matambiko, inaomba toba juu ya kila dhambi. Adam alipofanya dhambi, ardhi yake ililaaniwa kwa ajili yake. Inaomba toba leo juu ya kila dhambi ambayo imefanyika. Inaomba toba leo juu ya kila dhambi, juu ya kila machukizo, juu ya kila uasi ambao nimeufanya mimi na baba zangu tumetenda dhambi, mimi na baba zangu tumetenda maasi. Ndiyo maana leo inaomba toba, naomba rehema, inaomba toba, naomba msamaha, inaomba toba, naomba rehema. Samehe Bwana kwa ajili yangu, samehe Baba kwa ajili ya maovu niliyatenda mimi na baba zangu, kwa ajili ya jina lako unisamehe, unisamehe Baba, ukaiponya ardhi, ponya ardhi yangu, ponya ardhi yangu, ponya ardhi ya familia, ponya ardhi ya ukoo. Ninapeleka damu Yesu ikaondoe yale mashtaka ambayo nimeshitakiwa, ninapeleka damu Yesu yale mashtaka ambayo miungu inanishtaki mbele zako, yale mashtaka ambayo shetani anishtaki mbele zako. Mungu uliye hai, inatubu juu ya uhalali wa kushitakiwa kupitia maovu yangu na ya baba zangu kwa vizazi vinne. Inaomba toba juu ya maovu tuliyotenda ambayo Baba yamefungua mapatilizo. Inaomba toba juu ya haya maovu yaliyoachilia mapatilizo. Inatubu, inaomba toba, napeleka damu Yesu inipatanishe na nafsi yako, napeleka damu Yesu ifanyike ukombozi kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Inaomba toba kwa ajili ya kusanyiko hili ambalo liko hapa kwenye madhabahu yako. Inaomba toba kwa ajili ya hizi familia. Inaomba toba kwa ajili ya Wakristo hawa wako hapa. Ni kweli Bwana tumetenda maovu, tumenajisi ardhi. Ni kweli Bwana tumetenda maasi, mapatilizo ya vizazi vinne yako juu yetu. Tumetembea kwenye adhabu ya mapatilizo kupitia ibada za miungu zilizofanyika vizazi vinne. Baba, natubu kwa ajili ya wanatumishi wako walioko hapa. Ninaomba toba kwa ajili ya wale wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili wanaofuatilia Facebook, wanaofuatilia YouTube. Ninatubu kwako, ninatubu kwako. Oh, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika ghadhabu kumbuka rehema. Ni kweli Bwana, tulikuacha tukaiabudu hiyo miungu, na hiyo miungu imekuwa tanzi, hiyo miungu imetufanya tukutendee wewe dhambi. Ninatubu wewe Baba juu ya maagano ya miungu, ninaomba toba juu ya ibada za miungu ambazo zimefanyika kwa vizazi vinne, kwa kusanyiko ambalo umenipa Baba wahudumu ndani yake. Ninaomba toba, ninapeleka damu Yesu, ninaomba toba, ninapeleka damu ya Yesu ikafanyike ondoleo la dhambi, uhalali wote ambao tumefungwa na kisheria, inapeleka damu Yesu. Haya mashtaka ambayo Ibilisi anatushtaki, haya mashtaka nayaachilia damu Yesu, haya mashtaka ninayapelekea damu ya Yesu ikafute mashtaka yote ambayo shetani anasimama nayo mbele zako kwenye mahakama yako. Ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu ikafute haya mashtaka ya watumishi wako wanaofuatilia mafundisho haya, walioko kanisani, walioko kwenye taifa lolote. Inapeleka damu ya Yesu, inapeleka damu ya Yesu, inapeleka damu ya Yesu, inapeleka damu ya Yesu, inapeleka damu ya Yesu ikafute mashtaka, ikafute mashtaka, ikafute kila mashtaka ya miungu juu yao kwenye madhabahu za miungu. Inapeleka damu ya Yesu ikaondoe haya Mashtaka, damu ya Yesu ikaondoe hizo hukumu, damu ya Yesu ikapite sahihi kwenye kila madhabahu, ikaondoe hukumu ya miungu, maana Bwana, sheria ya Kristo imetuweka mbali mbali, imetuweka huru. Naomba damu ya Yesu ituweke huru, damu ya Yesu ituweke huru. E Bwana, unapoponya ardhi, ponya kando ya juu yake, wako ambao wameachiliwa, uchumi umepigwa, tauni zipo, kuna tauni zimeingia kwenye hiyo ardhi, kuna tauni na nzige wanakula. Mungu uliye hai, ikiwa Bwana kwenye hizo ardhi kuna nzige na tauni, uchumi umepigwa, magonjwa yameingia. E Bwana, unapoponya hiyo ardhi, ponya watu, ponya wakao ndani yake, ponya wakao juu yake. Damu ya Yesu ene mema kwenye hizo familia waliopigwa na magonjwa mbalimbali, Baba ukawaponye. Waliopata laana, Baba unapoponya hiyo ardhi, ponya wakao juu yake, maana umesema umeachilia nchi na kuitajirisha. Mungu uliye hai, sikia toba yetu, sikia toba yetu, ukajilie nchi na kuiponya na kuitajirisha, ukaondoe tauni katika hiyo ardhi, ondoa tauni kwenye ardhi. Damu ya Yesu ene mema kwenye hiyo ardhi, tauni ikaondoke, mauti isiondoke, uharibifu na mauti kwenye hiyo ardhi vikaondoke, maana Mungu ni Mungu unaiponya nchi yetu, wewe ni Mungu tuponyaye. E Bwana, yako magonjwa mbalimbali ndani yako, ndani ya familia, chanzo chake ni tanzi za miungu, chanzo chake ni laana za miungu. E Bwana, ponya hiyo ardhi, ponya hiyo ardhi, magonjwa ya milipuko, magonjwa ya kurithi kwenye hiyo ardhi yakaondoke. Damu ya Yesu ingilia kati, damu ya Yesu ingilia kati, hiyo hukumu juu ya hiyo ardhi, hukumu ya miungu ikaondoke, maana mahakama yako inawajibisha mahakama zote, maana ni Mungu uhukumuye katikati ya miungu. E Bwana, hiyo damu Yesu isimame kwenye hiyo ardhi, ukahukumu hiyo miungu, maana Mungu uhukumuye katikati ya miungu, ukahukumu hiyo miungu, ili familia zivuke, ili familia zikombolewe, ili uchumi ukombolewe, ili afya zikombolewe. Damu ya msalaba, damu ya mwana kondoo ingie kazini, iponye ardhi na kuwakomboa watu wakaponya na kufunguliwa katika jina la Yesu na Mungu aliye hai. Amen. Amen. Amina. Mshangilie Bwana Yesu.